Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, leo ni siku nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwani watoto ambao wako chini ya taasisi ya Nitetee Foundation leo wamepata au wamefanya mahafali. Imekuwa ni graduation yao ya kumaliza darasa la saba shule za Kasa Charity ambazo ziko Mwanza, wilaya ya Ilemela. Na mahafali haya yamefanyika kwenye zoo ambayo ina wanyama wengi sana. Ndani humu kuna simba, kuna nyoka, kuna mamba, kuna wanyama wengi sana ndani ya hii zoo. Lakini mtazamaji wetu, kumbuka kwamba watoto hawa ni moja tu kati ya watoto zaidi ya 100 wanaosomeshwa na mkurugenzi huyu wa Mr. Albert Kasa. Ungana nasi kwenye hili ambalo limetuleta hapa siku ya leo.
Wewe. Nitaomba tuwashangilie kwa makofi mengi sana. Hawa ndio wametuweka hapa kwa siku ya leo. Wasingekuwa wao tusingekuwa hapa leo. Na wakati wanawasili uwanjani, nitaomba wote tusimame kwa ajili ya kuweza kuwapa support. Wamependeza kweli kweli. Pendeza kweli kweli. Lakini naomba tuwape njia, tuwape njia. Tuwapatie njia jamani. Hao ndio waheshimiwa. Na haya utapata tu katika shule moja tu ambayo ni Kasa Charity. Okay. Tuwapatie njia, tuwape uwanja, wanahitaji kujinasa. Wapiga picha mnaharibu mambo. Wapiga picha mnaharibu mambo. Naomba tuwapishe.
Tusiogope, hawa ni wanausalama, wanatuwekea usalama wetu, ni kutuhakikishia kwamba leo tuko mahali salama salimini. Hawana mambo ya kukudhuru, hawajabeba silaha zile kalikali, wanapasha pasha, wanaingia kwa mwendo wa kunyakua. Kamanda, sasa ni kukabidhi mic.
Ndugu wazazi, ndugu mkurugenzi wa shule, mama meneja, wafanyakazi na wageni waalikwa wote mliofika mahali hapa. Mbele yetu tunaoona ni wanafunzi wetu 49 wanaohitimu mwaka huu. Tumewaandaa vizuri na wanajiamini, sivyo? Wamependeza. Wazazi wamewapa zawadi ya mavazi mazuri, wamependeza. Na wenyewe wametoa zawadi kwa wanafunzi wenzao waliomo miongoni mwao wanawafahamu. Kuna wengine humo ni mayatima, wengine humo ni wanaishi mazingira magumu, lakini baba yao Mr. Albert aliwashika mikono tangu wakiwa chekechea. Wengine wameanzia darasa la kwanza, tumeenda nao kama watoto wetu, mwisho leo wanaenda kuhitimu. Naomba tuwapigie makofi. Tarehe 8 na tarehe 9 mwezi ujao wa 9 ndipo wanapoitegemea kufanya mitihani yao ya mwisho. Kwa hiyo tuna wiki moja tu ya maandalizi. Ndio maana tuliona yapendeza kufanya mahafali wiki moja kabla, ili pia wapate nafasi nzuri ya kutuliza akili zao na fahamu zao kwa ajili ya kujiandaa na mitihani. Na kwa namna ya pekee ninaomba niwahusie kwamba sio kwamba mmefika, watoto wetu ndio safari imefanyaje? Imeanza. Yaani kama ni wali ndio bado tunapalia mkaa, bado kabisa. Kwa hiyo niwaombe kwa wiki moja iliyobaki bado tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Ninajua huwa hamlali, mnakesha mkiomba, wakati mwingine mnakuwa night preps, mnakuwa morning preps kwa ajili ya maandalizi. Safari hiyo haijaisha, bado inaendelea. Nina imani na nyie kwamba hata katika kipindi kilichobaki tutaendelea kuwa na nidhamu ile ile ambayo mmekuwa nayo mpaka hapo tarehe 9 au 10 mtakapotoka mikononi mwetu. Ninaomba kwa namna ya pekee wazazi tuendelee kuwaombea hawa watoto.
Lakini niseme hivi, huwa nasema mimi si mali ya mke wangu wala ya watoto wangu wala ya ukoo wangu. Mimi ni mali ya jamii ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niseme pia nimshukuru sana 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 mke wangu. Nimshukuru sana mke wangu. Watu wanapoona kwamba nasimama na hawa watoto, lakini niseme kweli, kwa 75% ya nguvu na ujasiri wa kufanya hayo nayapata kwa mke wangu mahali hapa. Kwa hiyo nawiwa kumshukuru Mungu kwa sababu wengine tunakaa nao nyumbani na wanamfahamu kama mama yao, na ukifika nyumbani sio rahisi kuweza kutambua kwamba ni mama au mama yao au si watoto wake, kwa sababu ukifika utaweza kufikiri ni watoto wa kwake. Mungu akubariki sana mke wangu, asante sana. Na niseme tu kwamba watoto wangu, kuna kitu kinaitwa maisha. Maisha, watu wengi wanafikiri ya kwamba ukishakuwa mkubwa ndipo unapoanza maisha, au wengine wanafikiri nikishafika chuo kikuu ndipo napoanza maisha. Na walioko chuo kikuu wanafikiri kwamba akimaliza chuo kikuu ndipo ataanza maisha. Lakini maisha ni mwendelezo kutoka kuanzia kwenye utoto mpaka kufika kwenye uzee. Yaani kuanzia kwenye utoto kwenda mpaka uzee. Sasa maisha haya msingi wake uliodhabiti unawekwa kwenye utoto.
Ili mtu huyu aweze kukua vizuri, aweze kufika kwenye uzee mwema, manake anatakiwa aanze na msingi mzuri kuanzia kwenye utoto.
Kwa kile ambacho mnakifanya, nasema Mungu awabariki. Lakini pia ninawashukuru wazazi ambao mmewaamini mkawapatia watoto. Na mmesikia mkuu wa shule ya sekondari amesema mpatie pia watoto waendelee na masomo Kasa. Watoto si mko tayari kuendelea na Kasa sekondari? Nawashukuru sana, sina mengi ya kusema, wenzangu wameshasema, lakini kakaangu amenisaidia watoto wengi sana kupitia shule zake za msingi ambazo ni primary, lakini pia sekondari. Na wakati naongea na waziri wa afya nilimwambia kuhusiana na Kasa. Nikamwambia katika shule ambazo zimekuwa zikitusaidia wanafunzi wengi ni Kasa Charity. Na nilimwambia kuna wakati ninamwonea huruma kwa sababu anasomesha watoto wengi bure. Lakini pia wazazi kuna wakati wanachelewa kumlipa wale ambao wanalipa. Kwa hiyo hilo linampelekea kushindwa kuendesha shule vizuri. Kwa hiyo ninaomba wazazi ambao mko hapa, wazazi mnaoniona popote pale mlipo, ambao mnapenda kuleta watoto wenu shule za Kasa, naombeni tuwe tunamlipa kwa wakati ili aweze kuwasaidia malaika wale anaowasaidia bure. Nisipoteze muda, ninaomba wale watoto kutoka Nitetee Foundation ambao kwa leo wanahitimu ili waweze kumkabidhi mkurugenzi wao, mkuu wa shule, baba yao hiki ambacho tumekiandaa. Naombeni mje haraka kidogo.
Sasa wote tushuhudie wakati anakabidhiwa zawadi hii maalum. Ni ishara ya mchango wake mkubwa sana kwa jamii. Asanteni sana, inaonekana vile.
Ni kwa moyo mzuri anao, ametutunza wote, ametulea na pia ametufundisha na pia ametuelekeza vitu vingi. Nashukuru sana Albert Kasa.
Pole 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 sana.
Naomba niko mbele yenu pamoja na wenzangu hapa kutoa shukurani kwa ajili ya mambo mliotusaidia. Sisi tunapenda kutoa shukurani kwa maana mmeweza kutusaidia tangu tumeingia hapa shule. Kwanza namtanguliza Mami, ameweza kuwa pamoja nami, ameweza kunisaidia pamoja na Dadi Kasa, wameweza kuwa na ushirikiano kwa ajili yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kunipigania na mimi nitafaulu.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, na sasa tuko ukingoni. Tumeweza kuona yale mengi yaliyofanyika, lakini pia umeona jinsi gani watoto wale wanaosaidiwa ambavyo wamewatoa watu machozi. Lakini nadhani umesikiliza vizuri ujumbe kutoka kwa mkurugenzi ambaye ni Albert Kasa na wale wengine ambao wamewashauri na kuwasihi watoto waende wakatulie na wasome wakiwa nini wanaangalia mbele yao. Mtazamaji wangu, niko na mtoto ambaye amewatoa machozi wazazi pamoja na walimu. Atatuambia majina yake, alafu atatuambia kidogo historia ya maisha, kidogo angalau. Unaitwa nani na wewe kwenu ni wapi na kwa nini umelia sana wakati unaongea?
Mimi naitwa Messi, kwetu ni Iringa, ila nimelia kwa sababu ya kitu ambacho kimetokea siku ya leo na nimefurahia huku na huzuni, nimefurahia. Nikopo namshukuru sana Kasa kwa mambo aliyotufanyia. Ametusomesha, ametugharamikia kwa kila kitu.
Historia yako ya maisha ikoje? Baba yako na mama yako na ndugu zako wengine wako wapi?
Babangu na mama yangu wapo Iringa. Babangu ni mchungaji na mama yangu ni afisa mtendaji. Wamenileta huku kwa sababu babangu na Kasa walikuwa wanafahamiana na Mamiri na mama yangu walikuwa wanafahamiana, ndo nikaletwa huku kusoma tokea 2016 mpaka sasa hivi. Kwenda huko ni mara moja moja.
Kwa hiyo ukifunga shule wewe unaenda wapi? Unaenda nyumbani kwa Kasa, unaenda Iringa?
Mara nyingi naenda kwa Kasa, kwenda huko ni mara moja. Tokea niende darasa la 4 sijawahi kwenda tena huko.
Tangu uko darasa la 4 hujawahi kwenda nyumbani. Kwa hiyo baba yako na mama yako amekuwa ni Kasa pamoja na mke wake.
Ndio.
Na walikusomesha bure kabisa?
Ndio.
Una lipi la kuambia? Unamwambia nini Mr. Kasa na familia yake na walimu waliokufundisha wewe?
Nawaombea kwa Mungu awape maisha marefu, waendelee kuwa na moyo wa hivyo hivyo wa upendo, wawe wanaendelea kujali hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu awape maisha marefu na walinde katika shughuli zao za kila siku.
Unataka baadaye uwe nani wewe?
Nataka kuwa businesswoman, pastress na dokta mifugo.
Utaweza kufanya hivyo vyote?
Nitaenda moja moja.
Asante sana mtazamaji, huyu ndiye mtoto unaitwa nani?
Messi Wallace.
Nani?
Messi Wallace.
Messi Wallace ambaye amewatoa watu machozi pale aliposhindwa kuzungumza. Kati ya watoto ambao leo wamehitimu darasa la 7 ni pamoja na Samiat. Samiat wengi nadhani mnamfahamu, huyu ni binti ambaye alikuwa akifanya kazi za ndani akiwa mdogo sana, na sasa hivi amekuwa mkubwa na yeye amemaliza darasa la 7, japokuwa kuna changamoto kubwa sana ambayo iko nyuma yake, mimi na yeye, na tunamwomba Mungu iende ikaishe salama. Samiat, unajua kama nakupenda?
Ndio mami.
Sasa mbona unaongea polepole na umemaliza la 7 la msingi, si ndio?
Ndio.
Aha. Unaniahidi nini? Mnaenda kufanya mtihani kesho kutwa baada ya wiki. Unaniahidi nini?
Nakuahidi uzidi kutuombea ili tufaulu. Ndio.
Na nilikwambia tena na tena na tena kwamba changamoto yetu ambayo iko mbele yetu kuhusiana na kesi iliyofunguliwa ya madai kwamba tulimharibia yule aliyekuwa amekuajiri, nilikwambia uiondoe kabisa kichwani kwako ili ufanye vizuri darasani. Kwa sasa umeiondoa kabisa?
Ndio mami.
Na unaniahidi nini ukimaliza chuo ukawa mkubwa? Kwanza unataka kuwa nani?
Nataka kuwa tourist, lakini pia napenda sana kusaidia. Kuna kitu nimejifunza kupitia kwako mami. Napenda sana kusaidia watu na
Kwa nini unapenda kusaidia watu na haupendi kuwa daktari, hupendi kuwa engineer, hupendi kuwa hiyo?
napenda kusaidia watu kwa sababu nikikumbuka nilikotoka na sasa hivi naona ni mambo makubwa mengi ulionitendea, na mimi naweza kutendea wenzangu kama wewe ulivyonifanyia.
Unamwahidi nini mkurugenzi wa Kasa Charity Mr. Albert Kasa kwa jinsi ambavyo ametoa mali zake, amekusomesha? Mimi nilikuwa tunakununulia vifaa na kununulia nguo na kununulia taulo za kike na vitu vingine, lakini elimu amekupatia yeye. Una lipi la kumwambia?
Mi binafsi namshukuru sana tu Mwenyezi Mungu, nazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye ataenda kumrudishia.
Shukran Nyabi pamoja na Doto. Samiat ni mtoto ambaye amepitia changamoto nyingi sana, na leo najivunia yeye kwa sababu naendelea kumuona akiendelea kusonga mbele. Ni mtoto ambaye alishakata tamaa kabisa kutokana na yale yaliyomtokea. Mtazamaji wetu, hawa ni moja kati ya watoto ambao wamepita mikono ya Nitetee Foundation na tumekuwa nao bega kwa bega, na leo wamemaliza darasa la 7. Unaitwa nani?
Naitwa Nyabi Kulu Ali.
Nyabi Kurwa Ali ni mtoto ambaye tumeanza kumlea kuanzia kabla hajaingia darasa la kwanza na sasa hivi amemaliza darasa la 7. Unaniahidi nini?
Nakuahidi kuwa nitafaulu mitihani yangu.
Umekuwa ukishika namba gani darasani?
Top 5.
Unakuwa kwenye top 5. Umepata vyeti viwili vya pongezi. Umepata cheti gani na cheti gani?
Umaarufu katika somo la CME na umaarufu katika shule academic performance.
Wewe unafikiria kuja kusomea nini baadaye?
Upilot.
Unapenda kuwa pilot? Haya, hongera nyingi sana. Okay. Niko na Doto hapa. Doto, unamwambia nini Mr. Albert Kasa kwa jinsi ambavyo amewasaidia mmefikia hapa?
Mimi namshukuru Mungu nitafaulu sana katika mitihani yangu tutakapoenda kufanya.
Na unamwambia nini mkurugenzi aliyewasaidia?
Ninamshukuru kwa kuwa ametusaidia, kwa kuwa ametusomesha, na Mungu aendelee kumlinda na aendelee kumbariki.
Ni changamoto gani mlikuwa mnakutana nazo darasani au shuleni?
Tuko tunaishi vizuri.
Hakuna changamoto?
Ndio.
Kweli Doto? Doto, changamoto zinakosekanaga mwanangu. Nyabi, kwenye kizuri chochote hakikosi changamoto. Ni changamoto gani ambazo mlikuwa mnakabiliana nazo shule?
Labda wakati mwingine tukiwa shuleni, labda likizo ikiwa ni ndefu, tulikuwa tukikosa vitu vingine vidogo vidogo, ila kwa kupitia msaada wa Flora alikuwa akitusaidia.
Sema msaada wa mamangu hapa, si niko hapa jamani. Sema kwa kupitia msaada wako.
Kwa kupitia msaada wako.
Kwa hiyo changamoto hazikosi, lakini pia unakumbuka mimi wakati mwingine nakuwa na watoto wengi, yawezekana nilikuwa siwahudumii ninavyotakiwa, yawezekana kuna mahali nilikuwa nakosa kuwafikia kwa wakati, lakini yote kwa yote leo ninafurahi umekuwa umemaliza darasa la 7, utakwenda kuanza kidato cha kwanza, alafu utafanya vizuri zaidi na zaidi. Nimekwambia nyumbani kuna nini yako?
Zawadi yangu
kubwa sana ambayo haibebeki.
Kubwa sana ambayo haibebeki.
Basi ninawashukuru, huyu ni mmoja kati ya watoto ambao ninawalea na ni mtoto anayefanya vizuri sana darasani. Kwa hiyo ninaamini huyu ndiye kichwa cha wale wengine wadogo na atanisaidia sana huko mbeleni. Na kuombea pilot eh?
Ndio mami. Asante mami.
Haya, nakupenda sana.
Na mimi pia.
Kwa majina naitwa Rahma Jamali, lakini nimefurahishwa sana na mazingira, lakini pia watu wawe na moyo kama wa Mr. Kasa. Kwa kweli na moyo wa kipekee. Unaweza ukawa una utajiri lakini usiwe na roho ya kutoa, lakini Mr. Kasa ameni-inspire kwa kweli. Nimejivunia yeye na nimefurahi kuona amejitolea kwa moyo mmoja kuwasaidia watu, na watoto watatoka hapa na moyo huo huo ambao Mr. Kasa amejitolea kwa ajili yao. Pia nimeona kitu kingine, wanafunzi wamelizwa, wazazi wamesikitika pia. Lakini all in all, mimi natoka hapa na kitu kwenye moyo wangu kwamba nijifunze kutoa kwa ajili ya wengine, ili hata nitakapoondoka katika ulimwengu niache watu watakaojivunia mimi na watakaowasaidia wengine. Nashukuru sana.
Kati ya watoto ambao wamepita shuleni kwa Kasa na wamesaidiwa ni pamoja na Neema. Neema yeye ni mmoja kati ya watoto waliosoma shule ya msingi kwa Kasa na sasa yuko form 2. Unamwambia nini Albert Kasa? Anaendelea kusaidia wengine kama ambavyo alikusaidia wewe.
Namshukuru, aendelee tu na moyo huo huo, ipo siku Mungu na yeye atamuonekania. Namshukuru sana.
Wakati wewe umemaliza darasa la 7, darasani kwenu mlikuwa mnasaidiwa wanafunzi wangapi? Leo tumeona ni 14. Wakati wewe umemaliza darasa la 7 mlikuwa wangapi na ulimaliza mwaka gani?
Nilimaliza 2019, tulikuwa kama vile kitu 10 na.
Mlikuwa zaidi ya 10 na kitu.
Ndio.
Na wale wengine walioondoka, wengine hujui wako wapi kwa sasa, au kuna ambao unasoma nao pia?
Hapana.
Na leo kuna ambao umekutana naye?
Ndio.
Yeye anasoma kidato cha ngapi?
Wote wanasoma kidato cha pili.
Okay, wewe plani yako ni nini? Unataka kuja kuwa nani baadaye?
Mwanabiashara mkubwa ambao na move from one place to another.
Hey! Mwanabiashara mkubwa ambaye na move up hivyo Vingereza sasa. Okay, thank you very much. Sitochoka kuongea na baadhi ya wadau ambao wako ndani ya Kasa Zoo na mmoja kati ya watu ambao wako kwenye mikono salama ya Mr. Albert Kasa. Na hapa nitaenda kuongea na msimamizi wa zoo ambayo ina wanyama tofauti tofauti. Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, hili ni eneo zuri sana. Hii hapa sio shuleni. Hili ni eneo ambalo linaitwa Kasa Zoo na huyu ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi hapa. Hebu tuambie majina yako, alafu humu ndani kuna mnyama gani na mnyama gani na kuna changamoto gani pia?
Jina langu naitwa Anna Serafin Limo, ni afisa masoko mahali hapa. Kama unavyoona eneo letu kwa jinsi ya nje ni mazingira mazuri ya kupigia picha, farasi, tunamwonyesha farasi, lakini tuna ngamia. Lakini ukiingia eneo la ndani ambalo ni zoo, tuna wanyama mbalimbali. Tuna simba, tuna chui wale wa fisi wale wa mabaka. Ukiwaona ni kama chui, lakini ni fisi wa mabaka. Tuna mamba, tuna nyoka kama aina 15. Najua Da Flora lazima.
Huko siendi.
Hapana, wako kwenye cage, tunawatunza vizuri sana, lakini tuna maafisa utalii ambao wanahakikisha kwamba watalii wetu wanapoingia ndani wanakuwa salama, lakini pia wanapata elimu ya kutosha. Lakini pia tuna kobe wa kwenye maji wanaitwa kasa. Jina la hapa halitokani na wao. Lakini pia tuna kobe wa nchi kavu wale wakubwa, tuna kenge, tuna ndege wa aina mbalimbali. Nafikiri mamba pia nimeshamtaja.
Mamba nilikuwa nasubiri.
Ehe, lakini pia tuna mamba.
Shukran, mimi ni mteja mzuri, ni mdau mzuri, lakini ukweli ninaziogopa nyoka. Mimi na nyoka sio rafiki. Kuna nyoka analingana na mimi humo ndani, kwa hiyo siko tayari kuona hicho kitu. Na yule nyoka anameza vimbuzi vidogo vidogo, yaani akiweka kile kimbuzi mdomoni anakimeza. Sasa mimi niambie, naona mbuzi anamezwa mara du, alafu inakuwaje? Mimi kwa kweli siwezi. Unaona hapo kwenye luninga, hao ndio baadhi ya wanyama ambao wako humu ndani, na tumekuonyesha wachache tu. Tunataka uje wewe live uweze kuwaona. Watoto wetu wamepata ofa nzuri ya kupanda ngamia, wamepanda farasi, lakini pia wamejionea wanyama, ila Devi amekuwa mwoga sana. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tukutane tena kwenye mengi mengine yajayo.
Amen.